Siku zote mpumbavu ukimwambia akutajie vitu vyake vitatu vya thamani, ataanza na nyumba, atafata na gari na kisha atakutajia na pesa. Ikiwa ameacha vitu vingi vya thamani katika maisha yake. Hakuna kitu cha thamani kama pumzi, na pumzi ndiyo inayotengeneza uhai wa maisha tunaoishi. Hivyo basi, mmeweza kupoteza uhai wangu kwa sababu ya tamaa za pesa. Hamkujua kwamba pesa haziwezi kutengeneza uhai, ila uhai unaweza kutengeneza pesa. Ukweli ni kwamba niwaambie, sijafa.
Vipi huko?
Kizibo, punguza jazba mdogo wangu, lakini hii ngoma imeshakuwa ngumu sasa. Hapa cha kufanya inabidi tujitahidi umwili tuuzike leo leo.
Sasa vipi? Na sasa hivi kushapambazuka.
Nitajua nitafanya nini, lakini inabidi tujitahidi leo hii.
Nani anagonga? Kaka.
Yaani nagonga mlango muda wote huo kama vile huko ndani. Kwani huko ndani una shughuli gani? Kuna usalama?
Usalama upo bangu. Hakuna tatizo, usijali.
Eh. Haya, kuna baba hapa alikuwa anagonga muda mrefu sana hapa. Mimi ni mgeni, simjui ni nani. Nafikiri ungezungumza naye kidogo.
Wengi wanazima data wakiniona online, wanachatigi kwenye grupu mimi nikiwa offline. So rafiki so ndugu wa wapendi ni shine. Mimi sijui nazingua na wajibu okay fine. Mda mwingine mi peace, mda mwingine mi hatari. One time nakuwa chumvi, one time nakuwa sukari. Ha, tulipotoka ni ngumu kuelezea.
Ah, mzee Jiwe, nini tena? Eh? Makubaliano sio wewe kuja nyumbani kwetu. Eh? Nini shida?
Vijana, nimekuja hapa, Machare amenicheza. Nyinyi hamjafukia mwili mpaka saizi. Hamjui kama mkichelewa mimi mwenyewe mnaniletea matatizo. Hii shida haiwezi kuwapata nyinyi peke yenu, hata mimi shida itanipata.
Ni kweli mzee wangu, hatujazika mpaka sasa, lakini tupo kwenye process. Ndio tupo kwenye hiyo mipango ya kukamilisha hilo jambo. Sasa wewe unapokuwa unakuja hapa utatuharibia kila kitu mzee wangu.
Unajua makubaliano tuliyokubaliana? Unayakumbuka masharti niliyokupa? Usitake kucheza na mimi.
Mzee wangu, wewe usijali, kila kitu kitakwenda sawa. Tulia. Mzee Jiwe, Mzee Jiwe, Mzee Jiwe.
Tuanze tulipoishia.
Tangulia kilingeni, kisha tutakuja.
Sawa, lakini msipofanya hivyo tapoteza hivyo vipenseli vyenu, kisha nitawasaidia kuvitafuta.
Nisikize mdogo wangu. Hapa ni jiwe moja tunadondosha ndege wawili.
Kivipi?
Baba mkwe ameenda chooni. Tuchukue mwili, tupite nao chapu. Twende tukauzike.
Sitawezekana vipi na sisi kushapambazuka kaka?
Kizibo, hiyo kazi niachie mimi mdogo wangu. Itawezekana.
Twende, let's go. Okay, nilishafanya kama niki nikaambiwa hata sisikiki, nitafute kiki nibane pua niache kunata na biti. Wengine wakanishauri niache mziki, nikasema mziki kazi, wakasema mbona ukulipi? So kila malipo pesa, lakini mziki unanipa madili yenye pesa. Kusingekuwa na mziki usingenjua hata nukta. Kaa kimya, acha mziki ndo umempa Profesa Jay ubunge, mimi si chani, mimi nashona mistari ndo inafanya vipofu wanaona noma. Mziki ndo umefanya umeondoka ugonjwa wa corona. Respect yanko Magu, pengo lako tunaliona kila nkipita mimi wananiuliza mimi unajita mwanasayansi umegundua kitu gani? Cause mimi ni mimi na nitabaki kuwa mimi, na siku nitajiua kama nkijikuta nyinyi.
Umenielewa eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu inabidi hata wewe kama mtoto wa kike utumie akili, alafu utumie hekima, utumie na busara pia.
Bamkwe, ina maana umeshakuwa mwenyeji mpaka unaanza kukaribisha wageni nyumbani kwetu?
Mwenyeji? Jamani, mimi si mgeni. Au mshanichoka? Baba mkwe, nimekuja leo tu. Hata sijazungumza na mwanangu vizuri, mnaanza kuniingilia. Shida nini? Kwani kuna tatizo? Huyo mgeni nani hapa? Eh?
Huyu ni nani?
Mimi sinazungumza na mwanangu jamani. Naongea na mwanangu.
Mwanao?
Eh, si Sabrina huyu.
Hebu ageuke tumuone.
Sidhani kama kuna binadamu ana roho saba kusema kwamba moja ikitoka zinabaki sita na anaendelea kusurvive. Ninachoamini mimi, binadamu kama mshumaa, ukishazima hauwezi kuwaka tena. Sasa inakuwaje huyu mwanamke kwa vyote tulivyomfanyia na kumuua, lakini leo hii tunamuona yupo hai? Huenda kawa kuna namna, na nyie mkawa hamfahamu chochote, ila ngoja niwarudishe nyuma kidogo, siku 3 kabla ya leo.